Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, Jumanne nyingine tulivu kabisa. Sisi ni wazima wa afya, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetujalia afya na nguvu za kuweza kuwepo hapa mbele ya runinga yako mtazamaji wa Africa TV. Ni matumaini yangu wewe pia ubuheri wa afya, na kama yako majambo ambayo yanakufanya usiwe na afya njema, basi Allah akufanyie tahfifu uweze kuwa sawa. Naitwa Ali Mfaume, nikukaribishe kwenye hashtag, kipindi ambacho tunakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakujuza yale yote ambayo yameweza kutokea katika ulimwengu wa kiganjani, kama ambavyo unaona hapa masuala mazima ya simu janja na vitu vingine kama hivyo unapata kuyafahamu hapa ndani ya hashtag. Ila huwa siko peke yangu, kama ilivyo kawaida na ilivyo ada, niko na brother
Idrisa Mwaita.
kaka mkubwa huyu, miongoni mwa watu muhimu sana kwenye hashtag, lakini Africa TV kwa ujumla. Sawa, sisi tayari tumekaribia kwenye hashtag na moja kwa moja basi tunaanza kwenda kukujuza yale ambayo yameweza kujiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii, yale ambayo yamegonga vichwa vingi sana vya habari katika wiki nzima toka Jumanne iliyopita mpaka Jumanne hii hapa ya siku hii ya leo. Kubwa tunaanza na askari Idris.
Leo tunaanza na askari, moja kati ya vyombo vya usalama nchini Tanzania.
Muhimu sana vyombo vya ulinzi ambavyo vinahakikisha sisi tunakuwa salama na vitu vingine kama hivyo.
Naam.
Story hii inatoka katika idara ya uhamiaji ambayo yenyewe imeweza kuwasimamisha, imewasimamisha kazi askari wake watatu.
Mm. Mm.
Askari hao wanatuhumiwa ama wamesimamishwa kazi kwa tuhuma za kutumia nguvu kinyume cha sheria na maadili ya kazi zao dhidi ya mtuhumiwa wa utapeli ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Alex Rafael, ambaye yeye huyu bwana ni tapeli.
Naam.
Kwa hiyo baada ya askari hao kuweza kumkamata wakampa adhabu, kumwagia maji, umeona, lakini pia wakaonekana wakampiga.
Ndio. Naam. Mm.
Sasa kibaya zaidi, wakati wakifanya yale yote ama wakimhukumu, wakaweza kumshurutisha huyu jamaa, video ilikuwa inarekodiwa.
Naam. Mm. Ndio.
Kwa bahati mbaya ile video ikaweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaweza kuiona, lakini sasa wakubwa wao wa kazi pia wakaweza kuiona ile video.
Naam. Ndio.
Na hatua ambazo idara imechukua dhidi ya askari hawa ni kwamba wamesimamishwa kazi na kupisha uchunguzi wa tukio lenyewe, lakini pia mtuhumiwa amefikishwa kwenye mamlaka husika ili aweze kuendelea na utaratibu mwingine kisheria.
Mm. Mm.
Hayo yamesemwa na Dr. Anna Peter Makala ambaye ni kamishna jenerali wa uhamiaji. Taarifa hiyo imetoka katika siku ya jana. Taarifa hii imetrendi sana, na sababu kubwa ya taarifa hii kuweza kutrendi ni kuanzia wiki iliyopita ama siku kadhaa nyuma, baada ya video ile kuweza kutrend ama kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha huyu jamaa akiweza kushurutishwa ama kusurubiwa na askari wale wa uhamiaji.
Naam.
Walimkamata kwa kosa la kuwatapeli. Na sasa
Ambacho kipo katika kichwa changu ambacho najiuliza ni kwamba hii habari inaweza ikawa ni njema katika vyombo vya dola ama ikawa ni njema kwa raia.
ndio
Bado napata mashaka.
iko hivi, yule jamaa hatuwezi kusema kwamba kile ambacho kilifanywa ni kinyume na sheria na utaratibu, kwa sababu hata kama anakosa, lakini anapokamatwa maana yake anatakiwa afikishwe sehemu husika, haitakiwi kuweza kushurutishwa kama ambavyo ilivyotokea.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Maana yake hapo askari wamefanyaje? Wamekosea.
Naam.
Lakini pia haimaanishi kwamba hawa askari kuweza kupata hukumu ama kuweza kusimamishwa kazi haimaanishi kwamba yule jamaa eti yuko sehemu sahihi, alikuwa ni sahihi kuweza kufanya aliyofanya, kwa sababu tayari ni mhalifu. Na ndio maana tunajua hivi sasa tayari amepelekwa katika vyombo vingine vya sheria, amepelekwa mahakamani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo askari wana makosa, lakini jamaa pia yeye alikuwa ni mhalifu.
Kwa hiyo hapa tusubiri hukumu ya serikali.
Hukumu ya kiserikali. Lakini sasa hii imeleta attention sana kwa Watanzania wengi.
Naam.
Wengine wamekuwa wakisema kwamba kile ambacho kamishna amekifanya kuweza kuwasimamisha kazi hawa jamaa hakistahili, yani hakutakiwa tu kusimamishwa kazi, watakiwa pia wenyewe wafungwe, wapewe adhabu kali zaidi kwa sababu wamemtesa yule jamaa.
Naam.
Kuna pande mbili ambazo zinavutana hapa. Kuna wananchi wengine wako upande wa askari ama jeshi la polisi, na kuna upande wa wananchi wengine wako upande wa yule jamaa ambaye ameteswa, kwamba kwa nini aliteswa vile. Umeona? Sasa tupite na comments tukaangalie, je, kwa Watanzania wengi ama watu mbalimbali, je, wenyewe wanalizungumziaje swala hili hapo kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, comment zao, namna ambavyo wameweza kuandika.
Naam.
Tuanze kupita na comment Idris.
Katika comment huko la Warejina anasema kuwasimamisha kazi wale askari ni kutuaminisha watu kwamba utapeli uendelee na wizi uendelee.
Ndio nilichokuwa nakisema hapa awali kwamba kile ambacho wamekifanya hawa askari haimaanishi kwamba kilikuwa ni kitu sahihi, lakini pia hata kama umepata adhabu, yule jamaa alitakiwa aweze kuwekwa kwenye mikono ya sheria.
Ndio.
Walichokifanya askari ni kwenda zaidi ya sheria, kumwadhibu kabla ya kuwa amefikishwa katika chombo cha mahakama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba yule jamaa alikuwa alikuwa anafanya kitu sahihi.
Naam.
Alikuwa tapeli, kitu ambacho anachokifanya si sawa na alitakiwa aweze kukamatwa kupelekwa katika chombo cha sheria.
Kimsingi swala langu linaingia hapa katika ukakasi, nani yuko sahihi hapa? Bado serikali ina mkono mrefu.
Tuangalie pia na comment za Watanzania wenyewe watakuwa wametujibu zaidi. Comment ya pili kutoka kwa Brighton 47, yeye anasema askari waliotenda kosa wanajulikana, kosa lenyewe liko wazi, video zote zipo, mtuhumiwa kashapelekwa sehemu husika, mnahitaji uchunguzi gani tena wa ziada?
Ndio.
Huyu kahoji hivyo kwa sababu kamishna amesema wamesimamishwa kazi mpaka uchunguzi utakapokamilika.
Huu uchunguzi ni upi na yakuwa tayari jambo limeonekana dhahiri.
Kila kitu tayari kiko wazi, lakini uchunguzi gani ambao unakwenda kufanyika? Swali hilo la kujiuliza
Maana hizi ni comment za watu ambao kila mtu anaelezea kuhusiana na hasa hasa kwa hisia ambayo yuko nayo katika jambo hili.
katika jambo lake. Tuende kwenye comment ya tatu Idris.
Katika comment ya tatu ni Gavana underscore Lukando anasema hizi mambo bana, jeshi mnataka liweje?
Legevu anasema
Legevu kiasi hiki hivi angefanyiwa Lugalo au Mgulani au kambi yoyote WTZ unge jamaa ameongea vyema sana, ingekuwa kesi.
Mgulani.
Tuache double standards. Majeshi hayatakiwi kuwa na urafiki na wahalifu.
Yeye kahoji hivyo, ni swali zuri pia. Mfano huyu jamaa alikuwa amefanyiwa ile tukio JWTZ, labda kama pale Lugalo au katika kambi yoyote ya jeshi, wale wanajeshi wangesimamishwa ama hii taarifa ingesambaa hivi.
Fanya hivyo.
Sasa nadhani vyote ni vyombo vya usalama, actually vyote ni vyombo vya usalama. Au JWTZ ambao wanaongelea hapo ni chombo cha usalama, lakini pia askari ambao wamefanya kitendo hicho ni chombo cha usalama pia. Yote kwa yote tuwaachie wakubwa wao, wanafahamu zaidi na hukumu gani zitaenda kuchukuliwa.
Na ndo maana ya kusema serikali ina mkono mrefu.
Sawa, comment nyingine natoka kwake Luzungano_GB. Yeye anasema ingekuwa Marekani halafu waliofanya hilo tukio ni wazungu afu kwa mtu mweusi pangechimbika. Yeye kaishia kusema hivyo.
Tukio hili kwa kwetu tunaliona la kawaida, lakini kuna baadhi ya nchi tukio kama hili linakuwa lina athari kubwa sana, hasa katika upande wa raia na askari kunakuwa na vurugu kubwa sana.
Yeah.
Lakini kwetu tunashukuru Mungu kuna usalama na amani na watu pia tuna utaratibu mzuri pia.
Amani ipo. Naye kabisa.
Katika comment nyingine Hamis 4118 anasema huwa anachoka na hili neno uchunguzi, au mimi ndo sielewi, maana tukio limeonekana wazi, sasa uchunguzi ni upi?
Ni upi? Swali la msingi sana ambalo mimi pia niliwaza mwanzo. Uchunguzi ambao unaenda kufanyika hapo ni upi?
Pengine video zile ilikuwa si sahihi.
Video zimerekodiwa hivi. Sawa, mimi nimekurekodi video hapa na kuona Idris unaonekana juu mpaka chini. Na nimekuona umesimama, nimekuona ukifanya tukio fulani. Zile video zimesambaa katika mitandao ya kijamii.
Na
Wale watu wakifanya lile tukio, tumewasimamisha kazi.
sio edit.
Sawa, baada ya kuwasimamisha kazi, uchunguzi gani ambao tunaofanya wakati ushahidi wa video tayari tunao?
Ndio. Kwa sababu uchunguzi huu usingekuwepo kama hawa watu wasingesimamishwa kazi.
Wale watu wanatakiwa wachukuliwe hatua moja kwa moja.
Naam. Ili uchunguzi uendelee lazima watu wachukuliwe hatua kwanza.
Sasa uchunguzi gani ambao unaofanyika? Wameshasimamishwa kazi. Unajua comment ya huyu jamaa, comment ya Hamisi, lengo lake kubwa hasa ni kwamba wanatakiwa wapate hukumu moja kwa moja.
Kusimamishwa kazi sio ni jambo ambalo haliwezekani pia.
Uchunguzi gani ambao unaofanyika hapa? Tunachunguza kipi?
Hilo jambo mimi sijaliona. Sisi ndio chombo cha usalama. Umeleta jambo limefika. Hatujajua chanzo chake na kilikuwaje. Kwa hiyo lazima tuangalie kwanza mwanzo na mpaka itakapo lilipofikia.
Sawa.
Ili tupate data za kumweka mtu ndani, lazima tuwe na uhakika.
Kwa hiyo uchunguzi uendelee.
Uchunguzi uendelee.
Sawa, uchunguzi uendelee, Idrisa yeye amesema hivyo. Comment nyingine inatoka kwake Google. Jita Google jamaa. Du.
Tena Google underscore pixel.
Hatari sana. Google underscore pixel underscore 255 yeye anasema yote hayo kisa shobo za kurekodi. Wangemwadhibu bila kurekodi yote yasingetokea haya kabisa. Hii mitandao ya kijamii pia namna ambavyo tunaitumia wakati mwingine Tatizo.
Lakini mimi naweza nikasema ni faida kubwa kwa mtandao wa kijamii kwa sababu inatuonyesha uhalisia pia wa viongozi ambao sio bora.
Sasa unajua kibaya ni nini? Alirekodi hili tukio ni miongoni mwa askari jeshi wakati wakimwadhibu yule jamaa.
Sasa kwa maana yake ukakasi uko hapa.
Ni wao wenyewe ndio ambao walirekodi lile tukio.
Ukakasi uko hapa sasa. Kama ni wao wenyewe, kwa maana yake aliyerekodi alikuwa na uhakika kwamba walichokuwa wanakifanya wenzake si sahihi. Tuachie hapo.
Hilo tatizo, kuna maswali mengi sana ya kujiuliza hapo. Tukapita na comment nyingine.
Na comment nyingine, huyu anajiita Kakoko Happiness anasema ila kama kuna mtu amewahi kutapeliwa, hiyo mimi naona ni sawa. Nachukia wezi hawana huruma hawa.
Kama kuna mtu amewahi kutapeliwa, sawa. Kilichomkuta yule jamaa, adhabu aliyopata ilikuwa ni sawa.
Ewa. Naam. Yeye anaona kwake ni sawa kabisa na kilichotendeka pale.
Hiyo ni comment yake huyo, yeye ameweza kuandika hivyo kutoka katika mtandao wa kijamii. Wewe pia mtazamaji unayotazama hivi sasa, unayo fursa hiyo, unayetutazama live ama mubashara kupitia katika akaunti yetu ya Facebook, unayo nafasi pia kuweza kuacha comment yako pale. Lakini wewe pia unayetutazama hivi sasa, nambari za simu zitapita kwenye runinga yako, unayo nafasi ya kuweza kutupigia simu mubashara pia ukatoa comment yako kuhusiana na ukakasi huu ambao Idris anasema hivyo ni ukakasi ambao tunakwenda tunaujadili hapa. Comment nyingine inatoka kwake Omar_Dizo. Yeye anasema ni kweli kabisa, niliiona ile video, hata kama alikosea lakini hakutakiwa kufanyiwa vile.
Yeye kaenda katika mkono wa sheria moja kwa moja.
Huyu jamaa kwamba hakutakiwa kufanyiwa vile kwa namna alichofanya.
Ila baadaye nitauliza swali baada ya kusoma comment, nitauliza swali kuhusiana na hiki, alafu watazamaji nao watupigie watuambie lipoje.
Watu pijibu. Sawa.
Comment nyingine ni huyu anajiita
Ile jina bana hatari sana.
right.
Some comment yake.
Naomba tu jina. Rita anasema afadhali nilimuone huruma yule baba. Ha, bora mtu umpeleke mahakamani sio walichomfanya yule baba.
Hawa ni miongoni mwa watu wachache ambao wameona ile video. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwa nini hatujaileta ile video mbele ya macho yako. Video ile sio nzuri sana kuweza kuonyeshwa mbele za watu kwa sababu ni sensitive, kwa maana ya kwamba ilikuwa ikionyeshwa mtu tayari yuko anapigwa na adhibiwa, ambacho ni kinyume kidogo na maadili hasa ya vyombo vyetu vya habari kuweza kuonyesha aina ile ya video.
Naam. Naam.
Ndio maana video ile haujaiona katika chombo chochote cha habari, lakini imekuwa ikisambaa sana kwa mtu mmoja mmoja ama mtu binafsi.
Naam.
Ni video fulani hivi ambayo mtu akiwa anaadhibiwa.
Naam.
Kwa hiyo sio video nzuri sana kuweza kuonyeshwa kwa macho ya mtu. Ndio maana mtazamaji, tunajaribu kukuelezea namna ambavyo tukio lilivyokuwa na sio kuiona video moja kwa moja.
Lakini moja ya swali langu ambalo naliuliza katika story hii ni kwamba hivi kumpiga mtu na kumchukulia sheria, kipi kinaweza kikawa funzo kwake kwa haraka?
Ndio. Kumpiga kama mwizi yule. Unajua sheria zimewekwa ili kuweza kurekebisha baadhi ya mambo. Sheria ziko pale ili kuweza kufanya vitu viende sawa.
Ndio. Ndio.
Maana yake wewe kama umekosea, lazima tukuchukue tukupeleke katika mikono ya sheria.
Ndio maana kunaitwa raia wenye hasira kali.
Sasa kumpiga pia kwa kutumia ile tunasema umechukua sheria mkononi ni kosa kisheria.
Ndio.
Wewe kama raia, kuna mtu umeona amefanya kosa, hutakiwi kuchukua sheria mkononi kumwadhibu. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kutoa taarifa katika mamlaka husika.
Ndio.
Mamlaka yenyewe ndio inakuja kuweza kumkamata yule mtu.
Pengine sasa nahisi kabisa huko atakapokwenda hawezi kupewa hukumu ambayo itatakiwa apewe.
Huna imani na mamlaka husika, huna imani na serikali yako.
Unajua wakati tukio linatokea, nahisi tunaona ni uzoefu wa jambo hili kutendeka, lakini linachukuliwa sheria, lakini baadaye tunaona sheria inatukandamiza. Kwa hiyo tunaona wakati huo sasa bidi tufanye ili watu wote waone kwamba tumefanya hili jambo libaya.
Idrisa Mwaita na mtazamaji unayetutazama hivi sasa, sheria haijawahi kuwa gandamizi wala haijawahi kuwa kandamizi wala haijawahi kumkandamiza mtu yoyote yule.
Naam, naam, naam.
Hakikisha tu unafuata sheria na unafuata utaratibu, yasije akakutokea ambayo kama yamewatokea hawa ni hawa askari. Ni watu wa sheria, ni watu ambao wanafanya kila kitu kuhusiana na sheria, lakini kumpiga yule bwana imeonekana kuwa ni kinyume cha sheria.
Naam.
Na ndio maana pia wao wenyewe wamewekwa chini ya sheria, maana yake wameshurutishwa kwa kile ambacho walichokifanya. Kwa hiyo kila unachokifanya hakikisha kwamba unafuata utaratibu na kufuata sheria. Nadhani tumeweka sawa.
Lakini bado hatujakuwa sawa. Uchunguzi unaendelea na ushahidi upo kamili.
Uchunguzi unaendelea. Ushahidi upo, ila uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo tusubiri taarifa.
Naam.
Hawa mabwana watahukumiwa.
Hili ndio swala muhimu sana la watazamaji wanatazama hivi sasa wawe makini katika kufuatilia hiki. Uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi unaendelea.
Kwa hiyo wao wasichukue hukumu kwamba kwa sababu tayari uthibitisho upo basi kuna uchunguzi utakuwa umekamilika kufanya sheria hiyo, wanataka kumhukumu moja kwa moja.
Kwamba umekamilika.
Kwa hiyo lazima tusubiri sheria ifanye
Kuifuate mkondo wake.
Naam.
Sawa, tuende kwenye story ya pili Idris.
Story ya pili bwana, story ya pili kidogo nimecheka kwa sababu nadhani kwangu ni jambo la kwanza kuliona.
Mbona umecheka kwanza? Jambo la kwanza kuliona.
Yaani kwa mara ya kwanza naona jambo hili.
Au kwa mara ya kwanza umeona jambo hili likitokea.
Kwa mara ya kwanza. Alafu wakati nimeliona nimewaza vitu vingi sana.
Mimi na mtazamaji hatujui jambo gani ambalo Idrisa yeye ameliwaza, limekuwa jambo la kwanza kuliona na ameshtuka. Idrisa, tujuze jambo gani ambalo limekuwa kwanza kuliona na umeshtuka?
Mbunge wa Momba
Mbunge. Sawa, mbunge kafanyaje?
Codesta Michael Sichalwe ametolewa ndani ya ukumbi wa bunge ili akabadilishe mavazi yake baada ya mbunge wa Nyangwale Hussein Nassor Amar kuomba mwongozo wa spika kuwa kuna baadhi ya wabunge wamevaa mavazi yasiyo na maadili.
Ndio. Hatari sana hii.
Bado hatujaishia hapo. Anaendelea kusema Spika Ndugai alimtaka mbunge Hussein Nassor Amar kumtaja mmoja ambaye amemuona, ndio alipomtaja mbunge wa Momba Codesta Michael Sichalwe, ambapo spika alimtaka atoe ndani ya ukumbi alimtaka atoke ndani ya ukumbi wa bunge ili akabadilishe mavazi yake. Jambo ambalo linasisimua na ukitazama au ukifikiria kiundani unaweza kujiuliza hili jambo liko sawa ama haliko sawa.
Hivi lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ndio chombo kikubwa ambacho kinasimamia sheria ya nchi.
Cha kutunga sheria. Lakini pia wale ni viongozi ambao wanatuwakilisha sisi wananchi.
Naam,
Alafu hii swali limetokea bungeni eh?
limetokea bungeni. Ndio maana nimekuambia mwanzo ni jambo ambalo linasikitisha, alafu linahuzunisha kwamba inakuwaje mbunge atolewe bungeni aliyakuwa amavazi.
Hatari sana. Kwa sababu ya mavazi. Lakini kuna upo utaratibu wa kwamba namna wabunge wanatakiwa kuvaa.
Naam.
Inakuwaje sasa mbunge anaingia bungeni akiwa amevaa kinyume na utaratibu, lakini mpaka anaingia ndani, maana alikuwa hajaonekana mpaka mbunge mwingine asimame aseme mbunge fulani hajavaa vizuri?
Hapa tuende katika comment, naomba tafadhali.
Sawa, twende tukapite na comment tuone wenyewe wa Tanzania wameipokeaje story hii na wamezungumziaje kuhusiana na hiki.
Naam. Tusiseme wenyewe.
Tusiseme wenyewe, lakini pia mtazamaji pia wewe utakuwa na fursa hiyo pia kutupigia simu na kutoa comment yako,
Tushirikishe na aweze kutoa nini hisia zake katika hili.
hisia zake katika hili.
Naam.
Sawa, comment ya kwanza natoka kwake Gitigani Ibrahim Danhi.
Jina la ukoo hili.
Haya majina hatari sana. Yeye anasema itifaki izingatiwe.
Naam.
Yaani huyo mbunge anavaa kama vile anaenda kwenye kitchen party. Yeye akasema hivyo. Itifaki izingatiwe. Kwa nini mbunge avae kama amevaa?
Hivi kuna wakati mwingine unaweza ukawa umevaa kama vile uko kwako alafu ndo kajisi uko comfort kuzungumza.
Hapana, unajua kuna mavazi, yani kuna aina ya mavazi ukivaa unajua kabisa hili siwezi mimi nikatoka hata nje. Unavaa kwa sababu labda pengine umo ndani.
Sasa pengine kuna mavazi mtu ukivaa unakuwa huru zaidi kuzungumza point, madini ya kumwagika kuliko ukivaa umeshikwa shikwa.
Ukivaa mfano ukao uko free, umevaa vitu ambavyo kama hivi bwanga bwanga kama hivi, hata kunyanyua mguu unaweza ukanyanyua. Lakini ukivaa kitu ambacho kimekubana kidogo, amani unakuwa hauna.
Basi tuendelee. Mwingine hapa anasema ni anaitwa Ituyanik. Anasema wamepewa mwongozo wa mavazi, wamemkosea sana, wamemdhalilisha, wangetafuta namna ya kumwambia ili
Akabadilisha.
akabadilisha. Lakini hii ndio point yangu ilikuwa hapa. Yaani imekuwaje kwamba bungeni mbunge amtaje mbunge mwenzake kavaa nguo ya ovyo? Kwa nini siwe private?
Afu kibaya zaidi, unajua siku hizi bunge liko live eh?
Naam.
Bunge siku hizi liko live. Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanafuatilia kile ambacho kinaendelea.
Live. Na sio Tanzania tu, duniani.
Na sio Watanzania tu, duniani kuna watu mbalimbali ambao wanafuatilia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Hebu ingekuwa wewe ingekuwaje?
Afu kinatokea kitu kama hicho.
Ingekuwa wewe mfalme ingekuwaje?
Kama mimi ndo speaker au mimi ndo natolewa nje ya bunge.
Ungejisija au ungefanya nini? Naam, ehe. Mimi ndo speaker na kutoa wewe nje.
Sidhani kwanza kama mbunge Condester alirudi tena bungeni, kwa sababu aliambiwa kabadilisha, alafu baadaye atajumuika tena na wabunge wenzie.
Jambo gumu sana.
Nahofia kama alirejea tena, kwa sababu baada ya tukio lile wakati anatoka bunge wote macho yalikuwa kwake.
Ni aibu aina gani? Unaweza ukaahirisha kwa mbunge.
Ndio hayo ambayo yamejiri katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa Africa TV, tunakuletea hapa masuala haya ambayo yameweza kutrend na kugonga vichwa vingi sana vya habari Tanzania.
Na
Lakini sasa hili limeonekana kwamba sio Tanzania peke yake, ni takriban duniani kote.
duniani kote, na
Wako watu wengi sana ambao wanatufuatilia, wanatutazama, na kama tunajua
hususan katika uendeshaji wa nchi, na pale ndipo Zinapozaliwa kila kifungu, kila kitu vyote vinazaliwa pale.
Kila hoja, vifungu vya sheria vyote vinazaliwa bungeni.
Kwa hiyo wengi wanatufuatilia pale, kwa hiyo wengi wameshuhudia hili.
Sawa, komenti ya pili, twende kwenye komenti ya pili umeisoma. Twende kwenye komenti ya tatu, inatoka kwa Kefeti.og.391. Anasema toba sio kudhalilishana. Anasema sio kudhalilisha viongozi, hata kama ana makosa. Hekima inahitajika katika taifa kama hili lenye amani.
Na mkaongea vyema sana ambavyo yani
Hekima na busara ni vitu ambavyo vya msingi sana, pengine vitakiwa viweze kuzingatiwa katika hiki.
hususan katika sehemu ya bunge kama ile ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya kumstiri zaidi.
Na ni kiongozi mkubwa yule, ana wananchi wa jimboni kwake wanamwangalia.
Naam. Sijajua huko jimboni kwake sasa hivi kutakuwa na hali gani.
Na kuuliza swali Idris, utakuja kunijibu tukirudi baada ya mapumziko.
Naam. Ndio.
Kati ya spika ambaye alisema kwamba haya, mtaje mbunge ambaye unamwona hajavaa vizuri, na akasema mbunge ambaye hajavaa vizuri atoke, au mbunge aliyemtaja yule mbunge kwamba hajavaa vizuri, nani ana makosa kati ya spika na mbunge ambaye aliliibua hili?
Ndio.
Kuiachilia mbali mbunge aliyetolewa nje, yeye tutamjadili baadaye.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wawili, spika ambaye ameruhusu yule atajwe mbele ya halaiki ya wabunge, lakini pia Watanzania kwa ujumla kwa sababu walikuwa wako live, lakini pia mbunge ambaye ameliibua hili, nani alikuwa hayuko sahihi, nani hakutumia hekima na busara?
Ndio. Ndio. Ndio.
Baki nalo hilo swali, na mtazamaji pia ili swali liende kwako, tukapate mapumziko mafupi, alafu tukirejea itakuwa ni wasaa wako kuweza kunijibu hapa hapa katika kipindi chako bora kabisa cha hashtag. Tukapate mapumziko mafupi.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena, bado tuko na wewe kuhakikisha kwamba tunakujuza yale ambayo yameweza kutrend ama yameweza kujiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tulikuwa na story ya pili, story ya mbunge ambaye ameweza kutimuliwa bungeni na akatakiwa aweze akaende kubadilisha nguo. Nilimuuliza swali Idris, lakini pia nilikuuliza wewe mtazamaji. Muda ni wako sasa, tumerejea, unaweza ukatupigia simu ukaweza ukajibu swali ambalo mimi niliacha hapa nimekuuliza. Huku tulikuwa sisi tunaendelea na comment kwanza za watu mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii.
Na naomba jibu hili nijibu baadaye kidogo ili na watazamaji wawe wamelipata vizuri ili tuweze kujibu kwa pamoja jibu swali lako.
Sawa.
Comment nyingine ya Jacqueline_J_Kashaigili. Yeye anasema kuna kero kibao huku kwa raia, hayo mavazi sio issue.
Kwamba kuna vipo vingi vya kuongelea, viko vingi vya kuongelea.
Short and clear. Viko vingi lakini sio hicho ambacho kimeongelewa.
Sema sasa yule mbunge ana jicho, yani kakaa mle bungeni afu kamuona mbunge mwenzie.
Mimi najiuliza kwanza alikuwa amekaa naye karibu, alikuwa amekaa mbali?
Hiki alikuwa mbali. Lakini twende mbele turudi nyuma. Sawa, watu wanamwataki pengine yule mbunge ambaye amelibua hili.
Ndio.
Lakini yule kama mbunge pia, ukiwa kama wewe kioo cha jamii, ukiwa kama kiongozi, kuna aina ya mavazi ambayo unatakiwa uvae kama kiongozi.
Ndio. Lakini bungeni unaonekana na nani?
Uko live, tunakuona wananchi.
Amekaa, hajaonekana.
Lazima uvae nguo za heshima.
Aha.
Wewe ni mbunge, wewe ni kiongozi.
Muhimu.
Na sio kwamba tu kwa sababu bungeni hauonekani na mtu. Unapopewa dhamana ya kuwa kiongozi, Idris leo tumekupa dhamana ya kuwa kiongozi wetu wa Africa TV, lazima ubehave, lazima ufanye vitendo ambavyo vinaashiria wewe ni kiongozi, ambavyo vinaanzia katika muonekano kwa maana ya mavazi.
Ndio. Ndio. Naam. Lakini hapo hapo akitoka mtu chini kuja kwangu akaniambia, bana, mimi nimevaa mavazi mabovu mbele ya wale raia nilikuwa nawaongoza, inaleta picha gani?
Busara haikutumika katika kumwambia, ila yeye pia alikosea.
Naam, ndio kosa liko hapo.
Sawa, tukapita kwenye comment nyingine. Huyu hapa anaitwa Nei Henjewele. Anasema mmemkosea sana huyu dada, yaani haikufaa kumwambia hivyo, mngetafuta namna yeyote.
Hivi inaweza kuwa ni makosa ya kijinsia ya udhalilishaji?
Watu wameenda mbali zaidi, wamefika huko pia. Watu wamesema kwamba udhalilishaji huu wa kijinsia utaisha lini?
Unaona kilichozua? Kwa maana yake tutarudi. Swali lako nitakuja kukujibu vyema.
Sawa.
Comment nyingine ya Francis_TZ anasema
Anasema he is not a gentleman.
bana, huyu jamaa amefunguka sana.
Ngoja tumsome. Anasema he is not a gentleman.
He's not
Real man never attack women very personal like this public. Might be they have personal problem. The clothes aren't so much bad for such direct attack. Anachokimaanisha huyu bwana ni kwamba aliyesema sasa yule mbunge mwingine kwamba sio gentleman.
ndio.
Sio gentleman kwa maana ya kwamba alichokifanya hakikuwa sahihi, hakutakiwa kumweza kumwattack moja kwa moja kama vile
Ndio point ya tunazungumzia hapo.
kwamba ilikuwa very personal yani. Alafu jamaa mwisho anamalizia kwamba nguo ambazo alikuwa amevaa, kwamba nguo ambazo alikuwa amevaa huyu mwanamke, sawa, hazikuwa mbaya kiasi hicho kwa namna ambavyo aliweza kwenda kumwattack.
Na hili ndio swali ambalo lipo katika kichwa changu kwamba nguo aliyoivaa ni hakika kwamba ilikuwa ni nguo mbovu kuliko wote ambao walikuwa bungeni.
Na sio tu mbovu kuliko wote waliokuwa bungeni, mbovu kiasi cha kusema kwamba atoke aende akabadilishe.
Bado hapa kuna mashaka.
Pengine inaweza ikawa kwamba hakuwa amevaa vibaya sana, au kulikuwa kuna sababu zingine pia ambazo sisi hatuzifahamu.
Hili neno linaweza kuwa linachukua nafasi ya kwanza katika kulifikiria.
Tukapita na comment nyingine, Idris.
Mapunda 795 yeye anasema hekima na busara ilihitajika sana katika hili kuliko kilichotokea hii leo. Hata kama alivaa nguo zisizo na maadili, vyombo vya habari vilikuwa mubashara hewani na tukio linatokea.
Linatokea
Spika, ulifanya makosa makubwa sana kumruhusu mbunge amtaje husika.
mhusika. Huyu kamaliza hivyo. Mtazamaji, wewe pia nimekuuliza swali ambalo linafanana na huyu. Huyu katoa hukumu yake kwa namna hiyo. Unaweza ukatupigia simu hapo ukatujibu kilichotokea kilikuwa ni sahihi kufanyika vile ambavyo kimetendeka ama vipi. Sisi bado tunaendelea kupita na comment hapa tukisubiri jibu lako. Unaweza ukatuandikia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Live tunapatikana huko, lakini pia nambari za simu naziona kwenye runinga yako, natupigia simu hapa. Comment inayofuata tayari Idris ameanza kucheka kabla mimi sijaisoma. Naomba isome yeye, maana mimi sitaki tena kuisoma. Isome tu wewe Idris.
Masai_art_group yeye wala anasema asante sana bungeni, ni mahali patakatifu, hivyo hatutaki night dress zivaliwe hapo. Kwa hiyo
Hayo ni maoni ya Watanzania. Watanzania bana wanapata nafasi ya kuzungumza hasa katika mitandao ya kijamii, huwa wanazungumza kweli kweli.
na hasa katika simu janja kama hizi. Naam.
Sawa, comment nyingine inatoka kwake huyu anajiita ili jina Kankarin.
Kankare. Yeah.
Yeah, itakuwa tumetamka sawa. Bana Kankarin, nisamee Kankarin. Nisamee kidogo, lakini message yake anasema kwamba huu ni udhalilishaji kabisa. Sidhani kama ni busara kwa spika kuchukua uamuzi huo. Angeweza kupewa onyo au hata kuambiwa akabadilishe wakati wa break. Mbali na hapo, ni vazi gani hilo lisilo na maadili hadi wameshindwa kuvumilia na kumdhalilisha huyo mbunge? Kuna mahala bado hapako sawa hapa. Yeye akasema hivyo, kuna mahala hapako sawa pale.
Ndio, kuna mahala hapako sawa. Mimi pia namuunga mkono kwa hilo. Lakini katika comment ya mwisho katika story hii ni anajiita Cielo_Fantanilia.
Ndio. Ndio.
Hii jina mimi nitakuuliza baadaye ni la wapi. Wewe unajua nchi nyingi sana.
Ili
Kwa hiyo anasema mngemfuata private ingekuwaje jamani, mbona mmemdhalilisha mwanamke wa watu, sio haki kabisa.
Wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuzungumza hivyo na kutoa maoni yao kwa staili hiyo kwamba kilichofanyika leo katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakikuwa busara. Pengine wangesubiri wakati wa break Na angeambiwa mhusika akaenda kubadilisha, lakini kuambiwa mbele ya halaiki ya wabunge wenzie, lakini pia bunge lile tukufu lilikuwa mubashara kabisa katika vyombo mbalimbali vya habari wa Tanzania, lakini pia na mataifa mengine ya jirani, pengine alikuwa akifuatilia tukio hilo ama akifuatilia vikao vya bunge.
Naam. Naam.
Hivyo ni kitendo ambacho wengi wamekiona kama ni kitendo cha udhalilishaji. Nasubiri jibu lako mtazamaji wa Africa TV. Kati ya spika wa bunge na mbunge ambaye aliweza kuibua lile tukio, yupi hakutumia busara? Huku unapata jibu kutoka kwa Idris.
Naanza kujibu mimi. Nawakilisha watazamaji ambao tuko nao hapa.
Sawa.
Kwanza kosa linaanzia kwa mbunge ambaye alipeleka hili jambo kwa spika.
Kosa kusema, kosa namna alivyosema.
Kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa bunge lipo mubashara, lakini akaamua kulisema. Kwa hiyo tatizo linaanzia hapa. Lakini pia tatizo lingine lilienda kwa spika, kwa sababu spika yeye ndo mwamuzi wa mwisho katika bunge. Yeye ndo anapitisha maamuzi yote. Kwa hiyo kitendo cha jambo hili kumfikia yeye na kudhihirisha yule mbunge amtaje, kwa maana yake tayari alikuwa ameshaonyesha dhahiri kuwa amemuunga mkono mbunge ambaye aliibua jambo lile na alikuwa sio maadili ya kutaja katika bunge.
Spika yuko kwenye makosa ya kutumia hekima na busara kwa mujibu wa komenti za watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, si maneno yetu.
Naam. Ndio.
Lakini pia mbunge ambaye amesema hivyo pia hakutumia hekima na busara, si maneno yetu, ni maneno ya watu kwenye comment. Lakini pia mbunge pia aliyekuwa amevaa vile, wengi wamemtetea kwamba hakuwa amevaa vibaya sana, japo lakini pia hakuwa sahihi kuvaa mavazi ambayo hayako vizuri.
Lakini pia hakuwa sahihi pia. Naam. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika hapa ili kuongoza taifa kama hili ni kutumia busara ili wengi wasiweze kufahamu ya wengine ambao kilichokuwa kinajiri.
Tunaachana na story hiyo, tunapanda ndege, tunaelekea moja kwa moja kwa
Nchini kwetu China.
China. Kwenu China.
Naam, kwetu kule. Naam.
Hujaniambia mimi.
Leo ndo umejua.
Umemjuza na mtazamaji kwamba unatokea China.
Naam, niko China kwetu.
Sawa, ungepewa nafasi leo hii ya kuambiwa unachagua idadi ya watoto, Mungu akujalie, labda unapewa nafasi katika maombi yako na muomba Mungu, nahitaji watoto, ungependa kumuomba Mungu watoto wangapi ambao unahitaji?
Naam. Yaani katika idadi ya kuwaomba kwa haraka haraka wasipungue watoto watano.
Wasipungue watoto watano.
Naam, kwa sababu tumeambiwa tu kwanza naanza katika kitabu cha dini kinasema zaeni muijaze dunia.
Hayo ni matakwa yako eh? Tuzae tuijaze dunia.
Naam, kwa sababu pia mimi nilizaliwa na wazazi wangu walinizaa mimi ili wahakikishe kwamba dunia inaongezeka. Na mimi nataka nizae niongeze dunia.
Sawa, twende China tukajue kipi ambacho kimetokea, na hasa tumeanza na kupiga stori hizi za watoto na vitu vingine kama hivyo. Sasa China unaambiwa, shirika la habari la China linaripoti kuwa chama cha kikomunisti cha China kitalegeza msimamo na kuwakubalia wapenzi ama wanandoa kuzaa watoto watatu badala ya wawili kutokana na idadi ya wazee kuongezeka nchini humo. Tangazo hilo linafuatia takwimu za sensa zilizoonyesha kuwa idadi ya Wachina walio katika umri wa kufanya kazi imepungua katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, huku idadi ya watu walio na zaidi ya umri wa miaka 65 ikiwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Jambo hili limewekea shinikizo dhidi ya uchumi na jamii, na chama hicho tawala cha China kiliweka vikwazo vya idadi ya watoto kwa wazazi tangu mwaka 1980 ili kudhibiti idadi ya watu nchini humo. Mwaka 2015 vikwazo vya wazazi kuwa na mtoto mmoja viliondolewa na idadi hiyo ikaongezwa na wazazi wakakubaliwa kuwa na watoto wawili, lakini hivi sasa wameruhusiwa kuwa na watoto watatu. Sababu kubwa ama chanzo kikubwa kikitajwa ni kuwa wazee wamekuwa wengi,
Wote bado, yani katika mantiki ya kuongeza watoto bado hawajafikia hata kwa wale watoto ambao mimi nawahitaji.
wameambiwa watatu.
Kwa sababu walikuwa wawili ndio
Mwanzo kabla ya mwaka 2015 walikuwa hapa katikati wana mmoja tu. Yaani ilikuwa China unatakiwa uweze kuzaa mtoto mmoja, sio zaidi ya mmoja.
mmoja. Hata kama una pesa kiasi gani.
Mmoja tu. Sasa ukiachilia mbali, sasa hivi wameruhusiwa waweze kuzaa watoto watatu. Lakini kama ambavyo ulikuwa hujui mtazamaji wa Africa TV, China ni miongoni mwa nchi ama miongoni mwa taifa ambalo linaongoza kuwa na idadi ya watu wengi zaidi duniani. Dunia nzima ina watu takriban bilioni 7 na China peke yake ikitoa bilioni 1 ya watu.
Hatari sana.
Na wameambiwa wazee watatu.
Sasa itakuwaje?
Mimi sijui, Watanzania wengi wamependezwa sana na hii story, lakini wengine wakisema China mnazingua watatu. Huku kwetu watu tuna vile ambavyo tumejaliwa mayai basi tunateremsha tu kwa sababu tumeambiwa tuzaliane, tunakwenda mpaka 7.
Mimi nadhani mayai wanayo.
Wale wanayo, lakini
Na tena wanayo mengi kuliko sisi kwa
wamelimitiwa kwamba wanatakiwa waende na mmoja.
sababu wakiachiliwa huru basi itakuwa balaa.
Tuone tukapita na comment za Watanzania tukiona wenyewe wanasemaje.
Metrin Bilunji yeye anasema swali ni je, Nikajifungua mapacha 4 au pacha 5. Hao watoto wengine wanawachukua au inakuwaje?
Inakuwaje? Swali la kujiuliza hilo. Tabidi watafute wa China watuambie.
Sasa hapa ndo swali gumu linakuja.
Papa wametokea mapacha.
Pacha 4, pacha 5 kwa wakati huu itakuwaje?
Sasa sisi hospitali tunakupa wewe watatu, wale wale tuliosema.
Alafu wengine mtapeleka wapi?
Haya, tutajua pa kuwapeleka, tutajua pa kuwapeleka.
Kwa maana yake nchi inashiriki dhambi za kuua.
Sheria inasema watatu, wewe kwa nini ulete wanne?
Sawa. Sasa kwani mimi Mungu najua huku tumboni
Anasema sasa hiyo kwa sababu inakuwa ni excuse, inaweza ikawa ni bahati mbaya, tunaweza tukaifikiria tukakuachia ukaenda nao.
Aha, hapo.
Lakini ukipata wa kwanza, ukapata wa pili, ukapata wa tatu, ukipata wa nne wewe unatutafuta, tunakuhukumu. Ndivyo hivyo.
Kwa hiyo tufunge kizazi au?
Watatu ukimaliza mwisho, tumemaliza hapo.
Haya, tuendelee.
Comment nyingine inatoka kwake Dani Lai underscore Wamilai. Kaenda na vina huyu.
Kabisa.
Dani Lai Wamilai. Yeye anasema kwa hiyo huku hairuhusiwi kuzaa nje ya ndoa, maana kibongobongo unazaa na mkeo na mchepuko pia anakuletea mwana. Afa kacheka. Ukipiga hesabu unaweza kuwa na watoto kama 6 hapo. Unakuta labda ndani ya ndoa unao watatu, afu kuna moja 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 kule.
Comment nyingine anasema ni anaitwa Aga_fair. Yeye anasema watu wazaliane, taifa lipate nguvu kazi. Habari za mtoto mmoja si nzuri kwa kweli.
Kabisa habari za mtoto mmoja bana, hizo si sawa kabisa, ni kwenda kinyume na kama ambavyo ulivyosema na maamrisho, tumeambiwa tuje tuzaliane kabisa.
Tujaze dunia kweli kweli. Acha tujazane humu.
Sawa, comment nyingine kutoka kwake Zoha Ben, yeye anasema ilikuwa mmoja then wawili na watatu. Sema hawa watu hawa kwa kutengeneza tengeneza wameipa dunia wakati mgumu sana.
Bado sijamuelewa comment yake alikuwa anamaanisha nini.
Kutengeneza tengeneza, kutengeneza tengeneza nini?
Ndio hata mimi sijamuelewa comment yake alikuwa analenga nini.
Hawa China sasa wanajulikana kwa kutengeneza tengeneza vitu, labda yuko katika kuwasifia.
Wao wako tayari kutengeneza robot kuacha watoto tu sasa.
Yaani watengeneze roboti waishi kama kwa mbadala wa watu.
Yeah.
Hiyo itakuwa balaa.
Si watengenezaji hawa?
Itakuwa balaa hiyo.
Pengine robot anaweza kuwa na nguvu kazi zaidi kuliko binadamu.
Sasa wale wazee ambao wamezidi, tunawapeleka wapi? Au wataendelea kuwepo ila tunazaa vijana.
Au inabidi tutafute mabanda kwa hifadhi.
Tunaswaga huko Afrika.
Tuwatafutie mabanda kwa maana tuwapeleke, tuwatoe kidogo nje ya mji.
Kwa kuna kambi ya wazee. Wanaobaki mjini wabaki wale wanaofanya kazi.
Sasa sijajua hata watenga vipi.
Sawa.
Prosper_Geoffrey 57 anasema kwa ajili corona imepunguza watu.
Kwa wana replace
Anasema ko wana replace kiwango kilichopotea.
kilichopotea.
Kwa hiyo point yake ni muhimu sana kwamba corona iliathiri na ilipoanzia kwao.
Kwamba corona imeua watu.
Kwa hiyo kama ilipunguza na kwa mantiki ya comment hii, point yake ni kwamba ilipunguza zaidi vijana.
Kwa hiyo imepunguza idadi kubwa sana ya watu. Okay. Wakabaki wazee.
Kwa sababu sasa wazee ndio wamebaki.
Lakini sio corona iliua sana wazee. Kuna taarifa, ngoja kwanza.
Sasa China
Kuna taarifa zilikuwa zinasema corona inashambulia zaidi wazee kwa sababu wenyewe kinga ya mwili ni ndogo.
ndiyo. Sasa hapa hebu kuja tu balance kwanza huu mzani. Kae sawa. Wazee ndo wamebaki sasa hivi.
Wazee ndo wako wengi.
Ndo wazee ndo wako wengi. Kwa maana yake kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba vijana ndio walioondoka zaidi.
Tunataka vijana sasa wafanye kazi.
Sasa je, wazee corona ndio ilikuwa inaondoa zaidi, kwa nini wazee wamebaki, vijana hapo?
Wazee wanaweza wakawa wako vizuri kidogo kuliko vijana.
Hilo nalo neno.
Sawa, huko ni China bwana. China wana mambo yao hayo ya watoto.
Naam.
Sasa hizo wameruhusiwa watoto watatu. Hebu mtazamaji wa Africa TV wewe pia tuambie, wewe yani ndio umepewa fursa hiyo sasa ya kusema unachagua idadi ya watoto, ungetamani uwe nao wangapi? Ukiachilia mbali ya kadari ya Allah ama kadari ya Mwenyezi Mungu namna atakavyokujalia, lakini matakwa yako, matamanio yako, unataka uwe na wangapi?
Naam.
16 kama mimi ama chini ya hapo? Comment nyingine inatoka kwake huyu anaitwa Britney Beauty Point. Anasema hivi bongo hapa sisi tunaruhusiwa kuzaa hata watoto 20 fresh. Uko sawa sana. Uko sawa sana Beauty Point. Huku wewe tu namna ambavyo umejaliwa.
Tunamwaga tu. Naam. Real_Jose anasema sema hawa jamaa wako wengi sana, bora waendelee kupiga pini hivyo hivyo tu, maana wakiruhusiwa baada ya miaka 20 nusu ya dunia itakuwa Wachina tu.
Na ni wako wengi sana. Miongoni mwa mataifa ambayo sasa hivi Idrisa, kitu ambacho nadhani kinaweza kuwa kinachagiza mataifa mengine kufanya kama ambavyo China wamefanya.
Naam. Naam.
Ukiangalia duniani kote, nchi zingine zote zikitengeneza kitu lazima kiwe kina mbadala wa lugha ya Kiingereza.
Naam.
Labda kwa sababu Kiingereza ndio kimeonekana kwamba ni kama lugha ya dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini Wachina wanatengeneza vitu na hata vitu wanavyovitengeneza vinapewa majina ya kwao, majina ya China.
Ndio. Naam.
Moja ya kitu ambacho Wachina wamefanikiwa sana, wametumia vizuri rasilimali watu walionayo katika kuweza kuikuza lugha yao, lugha ya Kichina.
Naam.
Sasa hizi Tanzania hapa kinafundishwa Kichina, kipo kinafundishwa.
Naam. Ndio.
So pia sisi wa Tanzania tunaona tuna maendeleo, Kiswahili kinafundishwa katika nchi mbalimbali hata ikiwemo China pia.
Naam.
Lakini wenyewe nazungumzia katika issue nzima ya kukua kwa teknolojia.
Ndio.
Kila bidhaa ambayo inayotengenezwa, tunaweza hata sisi wa Tanzania tukatengeneza lakini tukaipa jina la Kiingereza. Lakini China bidhaa yoyote ile inapokuja, yaani wakitengeneza wenyewe kwa nchini kwao, haipewi jina la Kiingereza, inapewa jina la Kichina.
Ndio. Itakuja kwa jina la China.
Umeona? Wako vizuri. Na lakini pia moja ya sababu nyingine ambayo inafanya uchumi wa China kuendelea kukua na kuwa tishio zaidi kwa uchumi wa Marekani ni idadi ya watu walionao.
Na wako vizuri kweli kweli. Naam. Bilioni 1 sio mchezo.
Sawa, comment nyingine tunakwenda kwa Alba Hassan PlayStation, yeye anasema bado watafika tu pale alipotaka Mungu, tuoane ili tuzaane tujaze ulimwengu.
Huyo naye ndo kasema hivyo. Lakini Yasmin Hassan yeye anasema China wananyanyasana jamani, yani wanaishi kama dunia ya serikali, kama dunia yao, serikali yao ina wanyanyasaji sana. Unampangia mtu kuzaa kama unampa wewe mahitaji yake yote muhimu. Lo, China hapana.
Yeye kasema hivyo. Comment ya mwisho kabisa inatoka kwa Mariam Sule. Anasema Mungu hadhihakiwi, wamezuia watoto na wazee hawafi sasa.
Wamegoma hapo.
Utajua mjui.
Mwenyezi Mungu ndio anafanya kazi yake.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, leo ni tarehe 1 mwezi wa 6.
Naam.
Tuko katika nusu ya mwaka nadhani sasa.
Ni nusu ya mwaka kweli huu.
Nusu ya mwaka.
Hivi kumbe mwaka una miezi mingapi?
12.
Aha.
Sasa hivi ni 6. Kwa hiyo ukigawa katika 12 inabaki 6.
Sasa mwezi unahesabika mwisho wa mwezi wa sita au mwanzo wa mwezi wa sita?
Mwezi mwanzo, si mwanzo huo.
Naam.
Leo si tarehe 1.
Mwaka una miezi 12. Sasa ili mwezi ugawanyike katikati, unakuwa mwanzo wa mwezi wa sita au mwisho wa mwezi wa sita?
Katikati ya mwezi wa 6. Tarehe 15 pale tunahesabu.
Nashukuru sana, aweza kunijibu vyema kabisa.
Mtazamaji wa Africa TV, leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 na leo ni siku ya wazazi duniani.
Naam.
Sasa leo katika siku ya wazazi duniani tumekuja na swali kwako mtazamaji wa Africa TV, lakini tutapita na comment za watu. Swali ni je, funzo gani walikupa na limekusaidia kufanikiwa kimaisha? Ikiwa leo ni siku ya wazazi duniani, swali gani ambalo ama ni kitu gani ambacho walikupa ama kama ni funzo ambalo walikupa wazazi wako na limekusaidia wewe katika maisha yako? Leo ni siku ya wazazi duniani na huwa inaadhimishwa siku kama hii ya leo Juni 1 kila mwaka, na ilitangazwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN mnamo mwaka 2012. Kusudi la siku hii ni kutoa heshima kwa wazazi duniani kote. Pia inatoa fursa nzuri kwa watoto na wazazi kusherehekea upendo na ushirikiano uliopo kati yao. Swali kwako Idris, wewe ni funzo gani?
Naam.
Tuanze na wewe kabla hatujaanza kupita na comment. Funzo gani ambalo ulipata kwa wazazi ambalo limekusaidia wewe katika maisha yako?
Kuwaheshimu kila mkubwa na mdogo.
Heshimu kila mtu, mkubwa na mdogo pia.
Na mpaka hivi sasa niliposimama hapa bado nawaheshimu na wananiangalia kwa sababu wamenisimamia mpaka pale nilipo.
Unaheshimu wazazi ama peke yao?
Naam.
Wazazi na watu wengine.
Wote ambao niko nao na ambao sipo nao pia nawaheshimu sana.
Mimi unaniheshimu?
Ndio maana tuko wote hapa pamoja.
Sawa, swali la uzushi hilo. Mtazamaji pia wewe pia unaweza ukatupigia simu hapa ukashare na sisi funzo ambalo umelipata kutoka kwa wazazi wako na mpaka sasa limekusaidia katika maisha yako.
Naam. Naam.
Tupigie simu tuambie, tuandikie kule Facebook, itakuwa vizuri sana.
Komenti ya kwanza hapa kudondoka imeanza na it is underscore him 11. Yeye anasema kujishusha.
Yeye funzo ambalo amelipata kutoka kwa wazazi wake ni kujishusha.
Short and clear.
Sawa, wa pili huyu hapa, yeye anasema anaitwa IM_Benjamin, anasema usimdhurumu mtu. Usimdhurumu mtu.
Funzo la tatu kutoa la kwangu.
La kwanza, sawa, twende.
Joel Juma Simon anasema kuteleza sio kuanguka.
Ndio. Sawa.
Mwanangu usikate tamaa, pambana, utasimama tena.
Sawa.
Asante mama, bado naikumbuka kauli yako, japokuwa nilikuwa mdogo. Mungu akupe maisha marefu kipenzi.
Safi kabisa. Mwanangu pambana.
Yaani Yaani huyu
Nimependa hii. Nimependa sana hili funzo.
kama amesimamia hili funzo mpaka leo, basi atakuwa mtu mmoja mzuri sana.
Atakuwa mbali sana. Sawa, si leo tunashare mafunzo. Funzo lingine natoka kwake Favored Godly.
Na
Yeye anasema kujiheshimu na kuheshimu watu.
hajavuka mbali na mimi.
Yuko sawa na wewe, kujiheshimu na kuheshimu watu.
Na funzo lingine la Novats
Novatus Luko.
ile jina la wapi? Najua wewe umetembea nchi nyingi.
Hii na Urusi.
Urusi.
Huko kwa kina Nikovic, kina nani kule.
Bana, huko tuko Urusi hapa. Anasema inabidi uishi kama sungura. Tufanye kila linalowezekana ufanikiwe.
Bana.
Mimi sijajua sungura ndo na mafanikio zaidi.
Sungura ni mjanja.
Kumbe ni mjanja.
Anafanya kila linalowezekana mradi atoboe.
Lakini sungura wakati mwingine huyu mjanja analala njaa. Itakuwaje hapa?
Sawa, funzo lingine linatoka kwake Fabian Mbilinyi. Yeye anasema nisimwamini mtu. Alisema nimsubiri nisiondoke, nikae pale siku mbili. Akasema okay. Anasema alisema nimsubiri nisiondoke, nilikaa pale siku mbili na msubiri.
Ndio.
Sawa, ilikuwa shambani polini nikiwa na miaka 6 mwaka 1998.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nakula mahindi mabichi na migagi. She made me who I am.
Ndio. I am.
Alimwambia
Yani
asimwamini mtu.
asimwamini mtu.
Alafu baadaye akamwacha akamwambia nisubiri usiondoke. Kwa akakaa pale akimsubiri kwa siku mbili, kwa sababu asimwamini mtu mwingine yote, maana asiondoke na mtu mwingine amsubiri mama yake.
Sasa je, angekuwa asimwamini mtu na akaja mtu kumsaidia akakataa, alafu akadhurika, nini kingeendelea hapa? Pengine angekuwa hana mtoto hivi sasa.
Simwamini mtu
Naam. Kwa hiyo unaweza ukamwamini mtu, lakini ni mtu gani wa kumwamini?
kabisa.
Comment mwingine anajiita Sofia Kitambulio, anasema
Nisiombeombe.
nisiombeombe hela, watu hawa ninaowajua nitajidhalilisha.
Siombeombe hela hata kwa watu wanaowajua, atajidhalilisha.
Yaani hata kama mimi nakujua mfaume, nisikuombe hela kwa sababu nitajidhalilisha.
Sasa ukiwa una shida, una njaa.
Ufe njaa, ufe njaa. Hivi kweli hata kwenye dini imeandikwa hivyo?
Kama unahitaji, kama una shida niombe nitakupatia.
Sasa hapo tumeambiwa.
Sema sasa, ngoja kwanza tuelewe point yake.
Ndio.
Kuna tofauti ya kuomba na kuombaomba. Yeye aliambiwa asiombeombe. Kuna kuomba na kuombaomba.
Hata mtu usiye, hata mtu unayemjua sasa vipi?
Ngoja kwanza tubaki hapa hapa. Kuna kuomba na kuombaomba. Unajua tofauti ya hivi kitu? Naweza nikaja mimi na shida kwako Idrisa bana, naomba.
Ndio.
Hapo nimeomba.
Ndio.
Lakini leo okay, Idrisa naomba. Kesho kutwa naomba. Huko ni kuombaomba. Kuombaomba kweli sio kuzuri.
Kwa hiyo maana yake ni kweli kujirudia. Ndio omba omba.
Kuombaomba huko ndio sio kuzuri.
Lakini bado ina ukakasi hapa.
Sawa. Funzo lingine natoka kwake Samson_Masinga, yeye anasema kuwaheshimu watu wote bila kujali hali, uchumi, kabila na hata dini. Huyo kayasema hivyo. Twende kwa mwingine Idris.
Salum Sultan 82 yeye anasema busara na hekima ni jambo ambalo tukiendelea kujifunza ili tupate mafanikio.
Sawa, tunamalizia na funzo la mwisho kabisa kutoka kwa Lisagaro 2017 307. Anasema usiyakimbie matatizo bali yakabili. Kauli ya mzee wangu na kauli yake hii inanijia kila siku. Hiyo ni nyingine tena kabisa.
Naomba tumalizie na hii comment, ameongea vyema sana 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 sana.
Sawa, mtazamaji, tumalizie na comment nyingine. Idrisa yeye kasema hivi.
Yeye anaitwa Christina.lovely.ray anasema kipigo, yani da, mama yangu alifariki nikiwa na miezi 3, nikalelewa na anti yangu. Nikalelewa na anti yangu, alifariki miezi 3, nikalelewa na anti yangu. Nilipofikia umri wa kuanza shule nikaenda kuishi baba means mama wa kambo amehusika hapo. Da, baba yangu alikuwa ananipiga sana, kitu ambacho sitakuja kusahau. Kwa hiyo licha ya hii siku ya wazazi duniani, lakini wapo watoto ambao walipitia shida sana katika maisha ambayo walikuwa wanaishi.
Kwa siku ya wazazi wengine wameshare mafunzo.
Ndicho alichokuwa kumaanisha hapa. Kwa maana yeye aliishi na mama wa kambo, baba yake akawa anampiga kutokana na mama wa kambo vishawishi vyake.
Tuishi na watoto wetu vizuri majumbani kwetu huko, na pia sisi watoto tuonyeshe upendo kwa wazazi wetu. Leo ni siku ya wazazi duniani.
Naam.
Mpigie simu mzazi wako. Umeongea naye, umemsalimia, umemjulia hali, unajua anaendeleaje, unajua amekula nini mchana wa leo, lakini mpigie hata simu kumwambia kwamba baba, mama nakupenda, baba, mama nimekukumbuka sana. Itakuwa ni jambo zuri sana kwa siku kama hii ya leo, siku ya wazazi duniani, kuweza kuonesha upendo kwa wazazi wetu, kwani kwa hakika Asante ya mtu yoyote mwingine na ubarikiwe kutoka kwa mzazi, ubarikiwe kutoka kwa mzazi na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hivyo tunaonyesha wema na upendo kwa wazazi wetu. Ndivyo hivyo ambavyo tunafundishwa hata katika dini yetu pia, tuweze kuwapenda na kuwajali wazazi wetu. Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo tumemaliza hashtag kwa siku hii ya leo. Naomba niwataje ambao wameweza kufanikisha kuweza mtazamaji kukiona kipindi hiki cha hashtag live kabisa kukuletea katika runinga yako. Nyuma ya kamera alikuwepo Saleh ama Suleish Khan, amekaa nyuma ya kamera na kuhakikisha basi shoti zile zinakwenda vizuri kabisa. Lakini kwenye sauti alikuwepo Msabaha, lakini pia muhriji huyu ni Abdul Qawi Binego, kijana mmoja mtiifu sana na kijana mchapakazi sana. Huwa anapatikana Jumatatu kwenye Fatawa.
Namba
Mimi naitwa Ali Mfaume
Idrisa Mwaita, tulikuwa hapa tukiwaletea kipindi bora cha hashtag.
kabisa. Tukuone tena mtazamaji weekend ijayo. Nataka tupate picha kidogo
Naomba nikuache na moja. Licha ya kupata picha, naomba nipige na mimi nikupige.
kabla tunapata picha pale wakati tunamaliza. Ah, sawa.